Unaweza ukawa na bidhaa nzuri alafu havitoki. Mchawi ni wewe. Wewe unauza chakula, kucha zimechachamaa ziko huku jamani, kweli? Karibu ile karibu yenyewe unaisikia kama mtu anaisemea tumboni. Karibu haisikiki, si ndio? Tabasamu basi, hata kama huwezi wewe jichekeshe tu. Wewe umenuna kama unanijua, unanijua? Yaani umenuna kweli, lakini unafanya biashara, kwani umenuna? Kwenye bidhaa zetu na huduma zetu, tukumbuke sisi watu wanachonunua cha kwanza wanatununua sisi tunaouza. Kwa hiyo usiwaze kuhusu sabuni yako kwanza, waza wewe unayeuza sabuni, nani yuko nyuma ya sabuni? Kwa hiyo wanakununuaje sasa? Cha kwanza muonekano wako. Siku moja, unajua sisi tunakaa mtaani hapa, kuna mama mmoja alipita anauza kisamvu. Kisamvu tu hichi cha kilichotangwa, kimetwangwa, kimetengenezwa kwenye kimfuko. Sasa mimi watu wa shambani sisi tunapenda penda visamvu. Nikamwambia bwana mama, samahani, naomba kisamvu. Kiukweli nilikuwa na hamu ya kisamvu, lakini kwa sababu nimemsimamisha akasimama, nikanunua kile kisamvu. Lakini kile kisamvu kiukweli sikukipika tena, kwa sababu aliyekuwa ananiuzia nikimwangalia kama hajafua nguo kama wiki 2 hivi. Kwa hiyo naanza kupata wakati mgumu, je, kisamvu kitakuwaje? Unaelewa eh? Kwa hiyo sioni muunganiko wa kisamvu kikiwa kisafi kupitia huyu mwenye kisamvu. Sina shida na kisamvu, na shida na muuzaji. Muonekano wako lazima ufanane na mandazi yako. Ukitia huruma wewe na mandazi yanatia huruma vile vile. Cha kwanza tunachokinunua kwako sio supu wala sio mandazi wala sio nini, tunakununua wewe mtu wa huduma. Yaani nione wa ubwabwa ukiwa msafi kupitia muonekano wako. Cha pili, kwenye muonekano wako, lugha yako. Lugha. Siku hizi unaenda mtaani kutafuta chakula au kununua kitu, unafika pale unatafuta nini? Unajua kuna sehemu nyingi huwa tunaenda sisi wateja hatujajua tunataka nini. Unafika pale unaambiwa basi sawa, wewe fikiria, ukimaliza ukiniambia ni ukimaliza niambie. Unampoteza mteja. Msaidie mteja akifika pale, mwambie sikiliza, unataka nini, chakula gani? Wali maharage umeisha, lakini unaweza kula wali bamia. Mshawishi, muonyeshe unataka kufanya. Tumeelewana? Lugha yako iwe nzuri. Maji ya kunawa yako wapi? Nenda pale, yani anasonta tu hapo. Jamani, tuna ni ugomvi. Mpeleke mteja, mfungulie, anawe vizuri. Hiyo ndio inaofanya wewe sisi turudi kesho. Sio mandazi, mandazi ya nyumbani hapo. Mfanyie kazi. Ni vitu vidogo ambavyo mara nyingi tunavichukulia poa, lakini vina nguvu kweli.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.